Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Ndugu wa Tanzania, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020. Duniani kote kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi husahau uhasama, hayatoi uchaguzi unaoweza kuiacha nchi yetu salama. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa halina umoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likikosa maelewano ambayo yangefanikisha uchaguzi kufanyika kwa amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi taifa likiwa katika mazingira mabaya na mfumo mbovu wa uendeshaji uchaguzi kuliko wakati mwingine wote wa historia yetu. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, pamoja na vyombo vya dola kwa ujumla wake haviendeshwi katika namna itakayolivusha taifa letu likawa salama kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Dalili zipo wazi kuwa kama hali ya sasa itabaki kama ilivyo, bila shaka uwezekano wa amani tunayojivunia huenda ikawa ni historia. Tunawasihi wenye mamlaka wasifikishe nchi huko. Kwa kutambua wajibu wetu kama chama makini cha siasa na kwa lengo la kusaidia kuepusha nchi yetu isifike huko, sisi ACT Wazalendo tunawasilisha hoja kwa wadau wa uchaguzi na hasa kwa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu vikwazo vilivyopo ambavyo vinakwamisha kufanyika kwa uchaguzi ulio huru na wa haki na mapendekezo yetu kuhusu mambo ya lazima yanayopaswa kuwepo ili uchaguzi mkuu uweze kuwa huru, wa haki na wa wazi. Yaani minimum reforms required for free, fair and credible elections. Vikwazo 10 vinavyokwamisha uchaguzi huru na wa haki. Tafakuri yetu ya kina tuliyoifanya ya mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi hapa nchini kote Tanzania bara na Zanzibar imetufikisha kuona kwamba vikwazo hivi 10 ndivyo vitakavyofanya uchaguzi mkuu wa mwaka huu usiwe huru na wa haki. Kwanza, Tume za uchaguzi si huru. Kwa muundo wake, tume zetu zote mbili, kwa maana ya kuwa ni tume za rais badala ya kuwa tume huru za uchaguzi. Mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, na mwenyekiti, wajumbe na mkurugenzi wa Tume ya Zanzibar, yani ZEC, wanateuliwa na Rais wa Zanzibar. Ikumbukwe kwamba Rais Hamid Mahmud Hamid, ambaye hawajahipo kuficha hisia zake za chuki dhidi ya upinzani na dhidi ya viongozi wa upinzani Zanzibar. Katika hali hii, vipi unaweza kufikiria kwa tunaweza kuwa na uchaguzi huru na wa haki? Pili, hujuma za wazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa bahati mbaya haijayafanyia kazi mapendekezo yetu ya kufuta uchaguzi wa serikali za mitaa. Suala tulilowauliza ZEC ni hili 15. Ni vipi na kwa nini mwaka 2000 ni vipi na kwa nini mwaka 2015 waliongeza majimbo yote manne mapya kisiwani Unguja, lakini leo wanapanga kurudisha majimbo 50, wapunguze majimbo mawili Pemba, kutoka Pemba ambako hawakuongeza jimbo hata moja. Haya yote yanathibitisha njama ovu zinazoratibiwa na ZEC na katika kuhakikisha kuwa uchaguzi unahujumiwa mapema na hivyo kuufanya uchaguzi wa mwaka huu kukosa sifa za kuwa uchaguzi huru na wa haki kabla hata kura hazijapigwa. Tano, hujuma kwenye kanuni za uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NEC imeanza mchakato wa mabadiliko ya kanuni za uchaguzi. Kwa mujibu wa rasimu za kanuni hizo, kukaribisha waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa ni suala la hiari. Pia mawakala wa vyama vya siasa hawatapewa nakala za viapo ambazo miaka yote zimetumika kama sehemu ya utambulisho wao katika vituo vya kupigia kura. Pia haki ya mawakala wa vyama kupewa nakala za matokeo ya uchaguzi. Vyombo vya habari vya umma hufanya kazi ya kutumikia wananchi wote kutokana na ukweli kwamba vinaendeshwa kwa fedha za walipa kodi ambao ni wananchi wote. Jukumu kubwa huwa ni la kusimamia uwajibikaji na kusimamia demokrasia kupitia sheria 40 za ukandamizaji zilizotajwa na Tume ya Nyalali. Nianze kwanza kwa kulaani kitendo ambacho kilifanyika usiku wa juzi kuamkia jana wa kuvamiwa na kuhujumiwa mwenyekiti wa Chadema ndugu FREEMAN MBOWE. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu kutoka huko nyuma Tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe unamkejeli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.